Nikawa nakaa naye ujirani ule, nikajifunza, nikapata idea na mimi nikaanza kutengeneza ya kwangu. Yeye mwenzangu amepanda viwango, anatumia sindano ile anashona ya uzi. Kwa hiyo mimi nikawa na mimi nikapata kile kipaji na mimi nikachukua idea na mimi nikaendelea kutengeneza. Lakini changamoto ndo kwa sababu hivi vitambaa haya material ninayotumia kutengeneza kwa mafundi kule wanauza. Kwa hiyo huwa naenda kununua ndo nije nitengeneze.
Hivi mpaka kulitengeneza hili moja kapeti hili kama hili la kukanyagia moja, unaweza kutumia muda gani labda?
Kwa hili naweza nikatumia siku moja.
Siku moja. Kwa siku unaweza ukamaliza hili kabisa.
Ndio.
Ambalo gharama yake kwa hili moja unaweza kuuza shilingi ngapi?
Kwa hili moja nauza 4,000.
4,000. Si bei ya kawaida sana. Jamani, ni mmoja kati ya artist ambaye ameonyesha kipaji na kipawa cha kipekee sana, ambaye anahitaji sapoti kubwa sana. Mimi kama mimi kumsapoti peke yangu siwezi, lakini pia kama kuna mtu ana uwezo wa kumsapoti hata kwa kununua, basi popote pale tunaweza tukakukabidhia na yakakufikia kwa gharama nafuu zaidi. Kama hili moja ni 4,000 kwa udogo huu, anaweza akatengeneza lolote lile ambalo analihitaji, hata la gunia la mahindi la dumu 30 likagawanywa mara mbili, akakutengenezea kubwa zaidi. Si ndivyo hivyo au nimekosea?
Hapana, hujakosea.
Anaweza akakutengenezea saizi yoyote ile, mnapatana tu vile ambavyo mnaweza mkabagain. Lakini pia unaweza ukamtafuta kwa namba zake za simu. Haitakuwa mbaya kama unaweza ukataja namba yako ya simu ili kama ukipata mtu anaweza akakutafuta moja kwa moja kupitia hiyo namba.
Namba yangu ya simu ni 0763529179.
Jamani, sapoti zenu ndo kila kitu.